Yes, kwenye banda la Kotek, mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kufika hapa ni pamoja na Wema Sepetu, Chimama mwenyewe.
Niambie.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa Roja, vipi?
Mimi niko fresh kabisa. Ah, hongera bwana, umemteka sana Chibaba. Mpaka navaa mpaka crop top yale na tight na nini.
Zile zile.
Wema mtu mbaya sana.
Yeah. Zile ni nguo za ile challenge.
Ile tight ilimtosha kweli?
Ile ilikuwa nyingine.
Haikuwa ile kwa combo reverse.
Zile zote ni za kwangu. Though ile ambayo alikuwa amevaa yeye ilikuwa kidogo kubwa. Ile niliyokuwa nimeivaa kabisa isingeweza ku
Wanauliza anakula nini?
Eh?
Ananenepa sana.
Afu unadhani basi Chibaba basi ni anakula kusema, unadhani basi anakula kusema basi ndo anafakamia? No. Anakula, I think he eats like once a day. Ila sasa nahisi sijui ni kuridhika tu. Yeah, unajua mtu ukiwa umeridhika, una peace of mind, una raha au basi unajikuta tu mtu mwili unakuja. Kwa hiyo yeah.
Una enjoy sana kukaa na Whozu. Anaonekana ni mtu fulani ambaye pia ni ucheshi ucheshi, drama nyingi.
Well, yeah, Chibaba ni mtu ambaye ukikaa naye huboreki. Ni mtu ambaye ukiwa uko around, yani akiwa hayupo una miss. So yeah, na enjoy. Yeah.
Sawa. Juzi kati baada ya kufanya birthday ya Lola, kwenye status, sisi wenye namba ya Tunda tuliona alikuweka status pale. Watu wakaona labda walihisi kwamba pengine labda kuna matatizo na nini. Ulichukuliaje baada ya kuona Tunda kuweka picha ambazo pia umepiga na mtoto wake?
Mimi nilichukulia kama ni kitu kizuri na nikamwona kwamba ni mtu ambaye hana grudge. Kwa sababu at some point ilikuwa inaonekana kama vile mimi nafanya kitu kibaya, sijui unanielewa, lakini kuona kwamba na yeye ameichukulia positive. Mimi I'm all about positive vibes. Yani mimi napenda sana positivity. Kwa hiyo nilivyoona vile I was like okay, hivyo it's nice. Alafu sio tu that, she texted me and she akaniambia kwamba yeah, akaniambia kwamba thank you, mimi nakupenda, nakutakia kila laheri.
Ah, yuko text? Akwambiaje?
Akaniombea kwa Mungu anibariki na mimi niweze kupata mtoto, Lola apate ndugu. Hivyo yani kiroho safi, and it was from the heart, I felt it na mimi nikamjibu vizuri. So yeah, we cool. We cool.
Mashabiki wamekuwa comment vibaya sana wewe kumpost, lakini yeye amefungua moyo wake. Kwake yeye yuko sawa tu, lakini mashabiki naamini wataendelea pia ukiendelea kushare. Ulishare siku ya baba watu wakaongea, lakini ulishare kwenye birthday yake watu wameongea. Comments za mashabiki zitamrudisha Wema nyuma kuacha kumpost Lola ikitokea?
Hapana, Lola siwezi kuacha kumpost. Na kama walikuwa wanategemea kwamba nitaacha kumpost, da, sijui.
Hata waseme nini?
Labda nipate simu kutoka kwa mama yake aniambie, sikia nikwambie Wema, sipendi unipostie mwanangu. Kwa hiyo hicho ndo kitanifanya mimi kidogo nirudi nyuma, kwa sababu that's the mother. Au ni baba mtu aniambie kwamba bwana, mimi sipendi Chimama unavyompost mwanangu. Lakini binadamu hawa wenye comments wata love show.
Okay. Sawa. Hivi baba ulishaenda kumtambulisha kwa mama?
Yeah, wanaongea na mama.
Ah, wanaongeaga eh?
Yes, wanaongea ila formal ile formal. No, ni sio mwongo, lakini as in yani wana mazungumzo. Kwa hiyo hata na mimi pia hali kadhalika hivyo hivyo. Mimi naongea na mama yake na yeye anaongea na mamangu, hivyo naongea na babake. Yeah.
Sawa. Umekuwa na kati pale.
Nimekaona.
Angalia basi wewe.
Nimemuona, kwani kuna shida gani?
Kazuri eh?
Sana.
Nice.
Yeah. Yeah.
Sawa, kwenye kuna reality show ambayo pia inaendelea mjini, by the way ni ya Kajala na mtoto wake Paula.
Yeah.
Kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni ikimuonyesha Kajala akizungumza kuhusiana na tattoo ambazo alikuwa nazo kwenye mwili wake, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo amedai kwamba yeye hawezi kukitoa kwenye mwili wake ni tattoo yako, na akadai kwamba wewe na yeye mmepitia misukosuko mingi sana.
Yeah. Yeah.
Labda mshare na sisi ni misukosuko ya namna gani ambayo pia imepelekea mpaka Kajala kudai kwamba hawezi kufuata tattoo yako kwenye mwili wake.
Siwezi kuiongelea ni misukosuko ya aina gani. Hiyo sasa nitakuwa ninatoa sasa mambo yetu mengine ya ndani. Sisi tulikuwa marafiki.
Na still ni marafiki, and katika urafiki wetu of course tumefanyana vitu vingi, unaona, vizuri lakini pia na vibaya, unaona. So I won't stand here nianze kuanza unajua tulifanyana hivi na hivi na hivi, no. Lakini what I know ni kwamba nime play part kubwa kwenye maisha yake. I did my part kama rafiki, na kusikia kwamba anathamini kile ambacho nimekifanya na kuendelea kukithamini mpaka kesho, it makes me happy. Na mimi nampenda K. Yeah, so hivyo.
Wewe una tattoo yake?
Ah, Roja. Da.
Lakini sio kwa mabaya Wema.
Eh?
Kajala anaonekana anakupenda.
Sasa mimi jamani sinapendeka. Roja, mimi sipendeki.
Unapendeka. Mimi mwenyewe si wenyewe tunakupenda.
Mimi napendeka. Ni mimi napendeka. Mimi ukinipenda mimi najua kupendeka. Kuna watu ambao unawapenda hawapendeki. Mimi napendeka. Kwa hiyo yeah, so hivyo.
Wema, by the way, hongera sana for new baby in town.
Oh, thank you. Thank you, thank you, thank
Tumeona kwenye social networks by the way, pia moja kati ya posti ambayo pia nilitamani pia nikifika hapa, ukifika hapa I mean nikuulize, ni pale ambapo tulipoona posti ya Juma Lokole. Ameposti ile gari na akaandika gharama ya ile gari ambayo pia umeinunua, lakini labda pengine wewe haujasema kwamba bana mimi hii gari imenunua kiasi fulani.
you.
Juma anadai kwamba ile gari ni by the way ni Toyota Harrier new model.
Harrier, new model, yeah.
Cost yake imeandikwa pale ni milioni 150.
Wananiongezea tu hizo sifuri.
Kumbe ni uongo eh.
Wananiongezea sifuri. Yeah, ni gari ambayo mpaka nimefanikisha kwa sababu nimeiagiza. Mpaka nimefanikisha kuileta hapa imenigharimu kama 85 fulani, 83, sio 85. 83 fulani hivi na change zake.
Okay.
Yeah.
Ni kwa muda gani labda?
Kama mwezi mmoja na nusu. Yeah, nimeisubiria. Kwa hiyo nimefanya kwa sababu process ilikuwa ni ndefu, kwa sababu ilibidi kwanza nijue nataka kuagiza gari gani. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaamua kwamba nitataka kujizawadia gari as ya aina fulani. So hiyo kitu nilikuwa nayo tokea last year. Yaani tokea, naweza kusema tokea vilivyotokea vile vitu vitu. So mimi kama mimi niliamua mwenyewe kwamba you know what, I am going to buy myself a car and I am going to make sure kwamba I get myself a car. Nakumbuka watu walikuwa wameshaanza kunichangia. Na niliwaambia sitaki. Sio kwamba mimi ni tajiri sana, lakini mimi ni maskini jeuri. Kwa hiyo nisingependa watu wanichangie gari afu kesho kesho kutwa nianze kusimangwa. Si unajua binadamu eh?
Maneno ni mengi.
Afu sana sana Waswahili, Wabongo, tukiingia deep, Wabongo sio watu wa kuwasema kwamba uta rely on them. Yes, wanaweza wakawa ni wazuri sana at one point, lakini wakikugeuka wamekugeuka. Na mimi hapa walitaka kujitolea watu kunichangia, lakini nikasema nijitoe, staki. Najua wana mapenzi, lakini nilisema staki, na nikasema kwamba nikiamua kujidunduliza dunduliza zangu, na of course si haba, nimeweza for muda, nikasema kwamba najiwekea malengo yangu na nikaweza kumshirikisha, nilimshirikisha paka Chibaba, nikamwambia Chibaba, mimi nataka kununua gari na natamani kununua gari ya aina fulani. Kwa hiyo akanambia basi sawa, hamna shida, it's okay kama you want. Nikamwambia ni na mimi huwezi amini, hata paka namwambia nilikuwa tayari nimeshaagiza, nimesha nini, yani kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa sitaki kitu changu, unajua wanasemaga husda eh. Kwa hiyo hata kumwambia tu mtu wangu wa karibu nilikuwa naona naweza nikamwambia mtu sasa hivi nataka kuagiza gari, then vikatokea tokea tu vitu vyovyote, inaweza ikatokea shida yoyote, afu nikajikuta kale kakiba kangu naanza kukatoa, afu lile lengo langu la kuagiza gari linakuwa halipo. Kwa hiyo nilisema kwamba nitapiga moyo wangu konde. Mimi sinaga kaba, watu wananijua sinaga kabisa kifua, na ningekuwa na yani ningekuwa na nini, ningekuwa nimeshawaambia kila mtu, lakini huwezi amini, niliweza kusema na moyo wangu, nikasema kwamba hichi ni kitu changu, nakitaka mimi for me, simridhishi mtu yoyote, hichi ni kwa ajili yangu mimi. So nikasema nafunga mdomo wangu mpaka nihakikishe kwamba nimemaliza kila kitu, process zangu zote, sasa na I'm sure ndo nitaanza kuambia watu. Lakini as for mpenzi wangu nilimshirikisha mapema tu na nikamwambia, akanisupport, akaniambia sawa, ni kitu kizuri. Na ndio maana hata post aliyopost Juma, yani sikuiona kwamba ni nzuri, ni kama post fulani ya uchonganishi. Of course unajua hizi pages zetu za udaku zinakuwaga haziko positive, zina negativity nyingi sana.
Lakini kitu kama kile you can't do something like that, sijui unanielewa. Alafu yani the way alivyoiandika paka Chibaba mwenyewe akawa yani akaja aka comment, unaona, alafu
Alikuja aka comment akasema hajahusika kwenye issue yoyote.
yani hivyo sio kitu kizuri, sijui unanielewa, kwa sababu the way yani Juma alivyoandika kwamba alafu kaandika kwamba siri tunaijua, yani kwamba kama vile kuna kama yani kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ni surprise kwake.
Ilikuwepo message.
As for Juma mwenyewe ilikuwa ni surprise jana. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa ni surprise. Sasa kwa nini uende ukasema kitu kama kile? Na sio kitu kizuri kwa sababu yule mimi ni mpenzi wangu mimi. Sasa akiwa anasikia kitu kama hicho, fine, sawa, hata kama maybe hajani, lakini nilimuhusisha, sijui unanielewa. Kwa hiyo this is my thing. Sasa kama nimemuhusisha afu unakuja kusema kwamba ni mpenzi mtazamaji kama watu wengine, sio kitu kizuri. Kwa hiyo what I want to say ni kwamba yes, nimejinunulia gari yangu. Nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwa muda mrefu. Yes, nilikuwa na gari hapa natumia, lakini nilikuwa bado sijapata ile gari ambayo naitaka mimi, sijui unanielewa. Nilikuwa na usafiri wa kunipeleka from one place to another, lakini now I have my own car which I am proud of. So na ni kitu ambacho yani unajua ni jasho langu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho niko yani najivunia. So nikisikia mtu mwingine anaongea vitu vingine otherwise vinanikwaza.
Okay, sawa. Kwenye Snapchat tuliona umepost ile clip ambayo pia baada ya kuichukua ile gari tu, break ya kwanza ilikuwa kwa mama.
Yes.
Take ya mama ilikuwa ni ikoje?
Mamangu alifurahi sana kwa sababu mama ni mtu pekee ambaye ndo nilimwambia. Mama ni mtu pekee kwa sababu of course siwezi kumficha mamangu. Kwa hiyo mama ni mtu wangu pekee ambaye nilishamuhusisha, nikamwambia mama kuna 1 2 3 4 nataka kufanya, kwa sababu mimi mamangu ndo rafiki yangu. Nimetaka kujenga, nimemuuliza yeye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata nilivyokuwa nataka kufanya vya gari nikarudi kwake. Unaenda kufanya vya gari wewe umemaliza? Nikamwambia a mama, twende, wewe nenda na pace yangu. This is my tune, dance to my tune. Kwa akaniambia basi sawa, kama wewe umeona kwamba ni sawa, it's okay, haitokuingilia chochote, do it. Nikamwambia hii ni lengo langu mimi ambaye nilikuwa nimeshaweka dhamira tokea last year. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilishakiwekea nadhiri, nilishakitilia nia. So nimekifanikisha mimi, it makes me very happy. I'm proud of myself and yeah, kwa hiyo to more good things to come in.
Sema, ni utaratibu ambao pia mara nyingi najua huwa unapenda kuja kuzungumza na mashabiki wako. By the way, leo upo kwenye banda la Cotec, labda pengine uwepo wako hapo unaozungumziaje kwa siku ya leo?
Kwanza nilikuja mara kwanza ilikuwa ni Jumatatu ile. Was yeah, I mean, ile the first time I got here. Na nilikuwa natakiwa kuwa na appearance na leo tena I think inshallah pia nitakuwa na appearance kabla hatujamaliza kabisa msimu wa Sabasaba. Kama mmoja balozi wa Cotec, na ni jukumu langu kuhakikisha kwamba of course nimefika, this is one of my tasks, nifike kwenye sehemu ambayo natangaza products zao. So najisikia vizuri, najisikia raha kufanya kazi nao. Ni kampuni ambayo nafanya nao kazi kwenye kipindi changu cha Cook with Wema Sepetu, na nimekuwa nikimuviwa zaidi ya kuendelea kufanya nao kazi kwa sababu ya vifaa vyao ambavyo viko vina ubora. I like vifaa ambavyo vina quality nzuri, vifaa ambavyo havikudisappoint kwa sababu mimi mwenyewe napenda jiko. Kwa hiyo yani when it comes to Cotec na when it comes to jikoni na masuala ya nyumbani, mpango mzima. Kwa hiyo tuko hapa kwenye banda letu, tunategemea watu waje wafanye shopping ya vitu vingi vipo, tuna punguzo la bei, kuna asilimia mpaka 30 off. Kwa hiyo nawaambia tu watu wajitokeze wengi, waambizane waje.
Okay, sawa. The special ambacho pia Cotec imefanya nao kazi ni vile ambavyo pia ni ya muda mrefu by the way, tumeona kwenye Cook with Wema Sepetu ni vile ambavyo Cotec wamekupa ubalozi wa huu wa muda mrefu kwa vile ambavyo Wema anapenda kupika ama ni
Kiukweli siwezi kusema exactly kwa nini wamenipa ubalozi wa muda mrefu. Labda tu maybe nafanya kazi yao vizuri na pia tunafurahiana when it comes kwenye kufanya kazi. It's a win-win situation. Once I win na wao wana win, mnajikuta tu kwamba okay, kumbe mko compatible, mnaweza mkafanya kazi, kwa hiyo mnaendelea. So mi nafurahia, sijawahi kuona shida yoyote. And yeah, naendelea kuwasihi watu wachague vifaa vya Cotec. Kwanza ni vifaa ambavyo vinatokea Tanzania, tunabidi tuwe wazalendo. Kwa hiyo na ni vifaa ambavyo ni yani they're guaranteed.
So you'll never be disappointed.
Okay, sawa. Wema ni brandi kubwa, tunafahamu sote hilo. Lakini pia pengine labda mashabiki wanajiuliza kwa nini Wema ni mtu ambaye pia anapenda kupika, sio kwamba Wema labda angekuwa na house girl nyumbani anampikia.
Sitakagi msichana wangu wa kazi anifanyie mambo ya kupika. Napika mwenyewe. Na ni kitu ambacho nadhani nimeshakizoea na nakipenda, kwa sababu kupika nako lazima upende kupika. Ukiwa unafanya tu kwa ajili ya kuchangamsha kambi, jiko lazima likupende back. Kwa hiyo mimi nalipenda jiko na jiko linanipenda pia. Ndio maana yani iko hivyo. So yeah.
Influence ya Wema ni kubwa sana. Kwa nini labda hakuitumia fursa ya Sabasaba kuwa na kitu chake hapa na vitu vingine kama hivyo?
Well, sikutaka kwa wakati huu. Yes, kwa hiyo kama sikutaka na sikuwa niko tayari, basi why do something ambacho haukitaki kwa wakati huo na hauko nacho tayari? So yeah, maybe next time.
Kuna mashabiki wanataka kuonja ladha ya chakula cha Wema, labda tutegemee Wema Sepetu mgahawa na vitu kama hivyo.
Ndio. Well, mimi hapa kwa sababu kwanza nina kipindi cha kupika. Kwa hiyo nilikuwa natamani katika kabla ya mgahawa, nilikuwa natamani kama like nianzishe kila mwezi niwe na siku moja ambayo nasema nawapikia tu watu ambaye nawapenda. Of course I do that. Yani mimi waga nafanyaga hivyo. Mimi most of the time napendaga nikipika watu wale. Kwa hiyo nitakuwa nina siku moja ambaye napika and nitakuwa nalisha at least hata watu up to 200, sitoshindwa. Yeah. Kwa hiyo this is yeah, sio namba ndogo, watu 200, it's a lot. Kwa hiyo this is something ambayo natamani kuja kufanya. Yeah, so hivyo.
Hapo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.